Anajituma sana kwa Yesu, alikuwa na bidii sana kwa Yesu. Kama ni kwenye maombi ulikuwa muite, umlazimishi kuomba. Alikuwa akija tayari anaanza kuongoza wengine. Kama ni kwenye kwaya, kwenye praise, alikuwa akija umlazimishi, anapita mbele, anaanza kuimbisha mwimbo, anatengeneza mazingira ya ibada kuanza. Kama ni kwenye chama cha wamama WWK au WWI au vyovyote vile, au watumishi wa Kristo au vyovyote wanavyoita kwa baadhi ya makanisa mbalimbali, vyovyote. Utajuaje huyu mama ambaye alikuwa ana moyo wakaenda kuwatembelea wengine, ibada ikiisha amekwenda kuwatembelea. Mchungaji, sijamuona mama Wile leo, acha nikamfuate mama Wile. Mchungaji, sijamuona mama Jaki, ndio huduma yake anakwenda. Sasa utajuaje amekwazika huyu mama? Utapoanza kuona hajihusishi na jambo lolote. Na hii ni hatua ambayo inatoka kwenye ile hatua ya pili ya kukwazika. Shakwazika, amejaa uchungu, amejaa, amefurika kwenye moyo, amekataa kusamehe na kuachilia. Hiki ndio kitu kinachofuata. Unagoma kufanya chochote. Hatua hii mbaya sana. Unashangaa kwenye familia na watu wengi wamekuwa wakijiuliza. Na nirudi kwenye andiko ambalo tulianza kabla sijaanza kutoa mifano kadha wa kadha. Kwenye ile wa Samueli wa pili sura ya 13. Niko bado natembea na rafiki yetu ambaye ni mfano, ndio shamba darasa, anaitwa Absalom. Ile wa Samueli wa kwanza sura ya Samueli wa pili sura ya 13. Naomba nianze kusoma mstari wake wa 22 peke yake. Biblia inasema, ila Absalom hakusema na Amnon wala kwa heri wala kwa shari wala kwa heri. Narudia tena mstari wa ajabu sana. Ila Absalom hakusema na Amnon kwa heri wala kwa shari, kwa maana Absalom alimchukia Amnoni kwa kumtenza nguvu umbu lake Tamari. Absalom hakumwambia chochote Amnon baada ya Amnon kumbaka dada yake alikuwa anaitwa Tamari. Absalom akakaa kimya. Biblia inasema hakuonesha kumfanya heri wala shari, katulia. Amnoni kwenye akili yake anajua yameshaisha, hayaishagi. Mtu aliyekwaswa, aliyefurika na chuki, aliyefurika na kukosa msamaha ndani yake ni mbaya sana. Acha nikupe mfano huu. Ni sawa na mwanamke aliyefumaniwa na mume wake, na anajua kabisa mume wake hana neema ya wokovu ndani yake, hajawahi kuokoka. Alafu anamwambia mama, hamna shida mama, turudi nyumbani. Wewe ondoka, nenda kalale kanisani, nenda kalale polisi, ondoka. Nakwambia mke wangu tuende. Ah, nakupenda wewe. Hamna shida. Mnafika nyumbani nakwambia pika, haulizi lolote lililotokea. Nenda kalale polisi au kalale kanisani kwa watakatifu. Atakuua, atakumaliza. Maana ndani yake amekwazika, ndani yake amebeba uchungu. Biblia inasema Absalom hakunena la shari wala la heri kwa ndugu yake, ila ndani yake alikuwa amebeba furushi na kukwazika. Akaamua kutofanya lolote, akagoma kumtendea mema wala mabaya. Amnoni kwenye akili yake anasema yameshaisha. Kuna mambo yakitokea uruhusiwi, ponya nafsi yako. Na ndio maana kama haujaokoka, na kusihi kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, hakikisha unaokoka. Nakwambia tunaishi kwenye dunia ya changamoto mno. Hatua ya kugoma, hatua ya kutojihusisha na jambo lolote. Hujawahi kuona baada ya watu kukwazika, anakwazika yeye, sasa unashangaa ana uchungu wake mle ndani kwenye kwaya, karibu basi kwenye kwaya, asante. Anaweza akaja kabisa, anaweza akaja hadi kwenye kwaya, basi simama huku usoro, hamna shida, na sijisikii tu vizuri. Kumbe ana vitu vyake kwenye moyo, ametulia kule nyuma, anawaangalia tu, anasema wewe mwenyekiti, subiri na kulia timing na sengwe nitakalo kutengenezea safari utanielewa. Nashangaa kazini mmemfanyia mtu amefanywa kitu kibaya kizito, halafu hana neema. Bahati mbaya hana neema ya wokovu. Maana angekuwa na kaneema ka wokovu, nasema labda Yesu alimkamataga amenisamee kimya kimya. Lakini we hamna cha kimya kimya, unasema wanasema angekueleza ulichonifanyia 1 2 3 sikupenda. Ndio maana napenda sana, mimi napenda Mungu alinipa bahati. Mama yangu mimi alikuwa mkali sana, na uzuri wake alikuwa haweki kitu kwenye moyo. Kimvuruga na kuita Yesu apendi 1 2, akimalizana na wewe imeisha.
Ni bora uwe na mtu wa namna hiyo kwenye familia. Bora uwe na baba, uwe na mama, uwe na mume, uwe na mke, uwe na kaka na dada namna hiyo. Uwe na mchungaji wa mama wa aina hiyo. Kikosea kikuita, huyo ni mama bora kuliko mama zote duniani. Mwambie Mungu asante. Mtu anakuita, anamalizana na wewe, muombee aishi milele huyo. Kwa na mtu umemkwaza amekaa tu anakuchekea hii au kanyamaza. We jipange. Jipange, hilo ni bomu litalipuka. Kwa ni hatua, naongea hatua ya kuelekea kwenye uasi au kuacha kuambatana. Wewe ilikuwaje? Mtu alikuwa anakupigia simu, mna chati zamani za leo, mmeamkaje saa 5, saa 7, amekaa kimya. Unampigia simu, vipi mzima? Mzima kabisa. Unaumwa? Siumwi. Una shida? Hamna, hamna shida. Hamna neno, amani ipo, hamna amani hapo. Hatua ya kutojihusisha na jambo lolote. Anakuja ni mpigaji wa vyombo, anakuja vizuri kabisa. Au anaweza akaja saa 7 wakati mazoezi na makaribia kuisha. Ulikuwa wapi? Mnisamee tu, mambo mengi siku hizi. Hajihusishi na jambo lolote. Ni hatua mbaya sana sana. Wewe anza kuangalia kwenye familia yako. Anza kuangalia mwenendo wako kama uko kwenye ndoa na mume wako. Anza kuangalia kwenye familia mwenendo. Kuna watu walikuwa wakauki, unafahamu. Lakini angalia sasa amegoma. Ndio unashangaa kuna watu kwenye familia kukiwa na msiba haji. Ni nini kimetokea? Wewe yupo anaelekea kwenye kilele cha uasi. Tuna harusi haji. Vipi? Tunatanga ndugu halali. We mwenzetu vipi sasa? Tuna mchango wa sendo hatoi. Tuna mchango si wa kaburi afanyi lolote. Ila yupo. Anaweza akawa yupo hapo anatabasamu. Vipi? Hatuko pamoja. Anaweza akajificha kwenye kamgongo. Mambo magumu siku hizi, uchumi, au shemeji yenu mkawa mkorofi, anatafuta pa kujificha, lakini kiukweli amewagomea kufanya chochote kwenye familia, au amegoma kufanya chochote kwenye madhabahu. Chochote. Mtu mliyekuwa mnamtegemea afanye vitu vikubwa, matokeo makubwa yatokee, amegoma chochote, ametulia kimya. Oh, hujasikia mimi sipendi, sipatani na Waswahili, sipatani na wahenga. Lakini unasikia wanasema kimya kingi kina mshindo mkuu, ni hatari, ni balaa. Kimya. We mwambie Yesu ni rehemu, nitetee Yesu hapa. Fungua yaliyopo kwenye moyo, Mungu ahusike. Asipohusika Mungu ni msiba unatengenezwa. Nimekuambia hiyo ni hatua ya tatu. Ukiona kuna mtu ana dalili kama hiyo kwenye huduma, kwenye kanisa, kwenye familia, mwambie usitoke kwenye maombi mpaka moyo huyo mtu umekutana na Yesu Kristo ali hai. Na hatua hiyo sio kwamba ni kifo, usikate tamaa. Napenda nikutie tena moyo, usikate tamaa. Muombe Mungu na Mungu atashughulika naye. Mungu atasema naye. Utampata tena katika jina la Yesu ali hai. Kwa kuwa bado angali anaishi, hajafa, bado liko tumaini kwa jina la Yesu ali hai. Naomba nikimbie hatua ya nne haraka haraka. Nikimbie hatua ya nne haraka haraka. Hatua ya nne kuelekea kuacha kuambatana. Hatua ya nne kuelekea kwenye uasi. Utajuaje hapa sasa? Kama ni mshirika utajuaje ameacha kuambatana na mchungaji wake? Ameacha kuambatana na madhabahu. Kama ni ndoa utaachaje? Utajuaje mume ameanza kuacha kuambatana na huyu mume wangu ameacha? Unaniuliza mchungaji Gregory, nitajuaje hapa sasa kama ngoma inaanza maji yanazidi unga? Utajuaje? Ni rahisi sana. Hatua ya nne utajua hapa, tunaita hatua ya kukosoa. Critical stage, criticism. Anaanza kukosoa. Mume yule aliyekuwa anamsifia mke wake haoni kosa. Hata kama hujapaka wanja anasema Malkia, macho yako kama vile yananiita. Hujapaka mafuta anasema unanukia mafuta gani ya mbinguni haya? Haya mafuta umeletewa na malaika gani? Kwenye ndoa utaanza. Sasa unajuaje ngoma hii imeanza kudoda hii? Utaanza kuona. Hata upake, sio zamani hujapaka mafuta anakuambia unameremeta. Hapa umepaka mafuta anakuambia perfume gani hiyo? Perfume ya maiti. Nasikia harufu ya maiti humu ndani. Hiyo inapulizwa kwenye maiti. Nani kafa humu ndani? Jamani mume wangu. Perfume ile ile ya juzi ulisema kama imetoka mbinguni. Leo tena maiti. Dalili anaanza kukosoa. Atakosoa, yani ni kukosoa. Utapiga deki, wewe ulikuwa hujapiga deki, umefagia tu, anasema Mungu wangu, hii sakafu inang'aa hii, na hisi umemwaga ndoo 200, umedeki kwa ndoo 200. Utadeki sasa, utadeki sasa. Yaani sasa unadeki na ndoo 7. Alafu akija anasema humu ndani humu kuna fuga nini siku hizi? Naona kuna pita ng'ombe, mchanga wote humu, wakati umetumia ndoo 7 za maji kukosoa. Na hapa ndipo kizazi cha leo kilipo sasa. Utajuaje kwenye madhabahu? Unapoanza kuona mtoto anaanza kumkosoa baba yake mchungaji.
Wewe unajua maana ya wito wewe. Wewe unajua maana ya kwenda Biblia kukaa kusoma. Hiyo ni mwaka mmoja, hiyo ni miezi 6, miaka 3 darasani. Baba yako amekaa darasani, hajakaa peke yake, alikaa na Roho Mtakatifu. Alafu mshirika hata mtoto utajua ndio anaacha kuambatana wewe. Yuko kule nyuma, mchungaji amejaa jasho, anatetemeka, Roho Mtakatifu anatembea. Anasema mchungaji hajajipanga leo. Inawezekana hajaomba. Yaani ujumbe wa kawaida sana. Wewe unajua ujumbe unavyopatikana. Unajua mbingu inavyotoa ujumbe, Mungu aseme na kanisa, aseme na dunia. Unaanza kusema mchungaji, na hisi siku hizi haombi. Yaani ninavyoona haombi. Naona haombi kabisa. Na kwa yani naona haombi baba yetu. Haombi kabisa. Yaani ibada, yani ya kawaida. Hamna nguvu za Mungu kabisa. Tayari, yani hilo ni bomu tayari. Ukiwa na mchungaji kama mimi kichwa cha moto, na nikijua kesho asubuhi na kufukuza peupe. Wewe huwezi kuniharibia kazi, huwezi kuharibu kazi ya Mungu. Mzee, watu wamepambana miaka 30, miaka 20, anafyeka msitu, yuko peke yake na mke wake, anapambana pamoja na Roho Mtakatifu, anamsaidia. Kanisa umelikuta limejaa, na wewe unaokoka, umeokoka juzi tu. Naanza kukosoa. Yaani kwaya nahisi hawakuomba yani. Yaani tena praise. Yaani wale, yani leo ndio ovyo kuliko siku zote. Yaani nahisi wote wale wana dhambi. Unaanza kukosoa. Unaanza. Hiyo ndio hatua mbaya sana. Unaanza kukosoa. Unaanza kukosoa yule yule. Wale mawifi wale wale walisema tumepata malaika. Utasikia wanakukosoa mbele ya kaka yako na mbele yako. Sema kaka, hivi ulilogwa na nani kaka? Muulize Musa. Muulize na Musa ukikwenda mbinguni, Mungu akikupa neema ya kuingia mbinguni kwa kutana naye, ukae kidogo kitako baada ya kumaliza story na Yesu, uongee na Musa, atakwambia kilichotokea. Unaposoma kitabu cha Hesabu sura ya 12 kuanzia mstari wake wa kwanza mpaka wa 8 kule chini. Nabii mke mdogo wake Musa anaitwa Miriam na kaka yake Harun wamekaa. Yule Musa aliyejaa upako, aliyefanya makubwa, Mungu aliyemtumia akawatoa wao kwenye jumba la mateso, jumba la utumwa Misri. Wakaenda safari. Leo wamefika mahala wanamkosoa. Kitabu cha Hesabu wanaanza kumkosoa. Wanasema naamini kaka, mwanamke gani ameoa yule? Mwanamke wa kipagani. Siku zote hawakuona, ila wanaanza, wanaingia roho ya uasi. Wanaacha kuambatana na kakao. Mungu alivyo, nampenda Mungu sana. Mungu akashuka, akampiga Miriam ukoma, akamwambia wewe ni nani unaanza kukosoa? Nani wewe? Nampenda Mungu huyu. Natamani angekuwa anakaa huyu Mungu huyu, huyu Mungu. Sasa tupo kwenye neema, ashukuriwe Yesu. Lakini namuomba hata katikati ya neema moto uwakage katika jina la Yesu. Uwakage wakati mwingine watu na kanisa lijifunze, ndio katika jina la Yesu. Wakaanza kumkosoa Musa. Kwa hiyo ni hatua mbaya. Unaanza kukosoa. Kuna watu wameenda mbali, sio kukosoa tu madhabahu baba zao. Anaanza anaona, yani kuna mtu haoni wema wowote. Yeye ni makosa tu. Tena unaona baba leo amevaa kachumbari. Unaona ile tai pale itakiwa iwe ya blue. Yeye leo amevaa kama Christmas tree. Anaanza kumkosoa baba yake kwenye madhabahu. Anaanza kukosoa. Kwa ya ile alikuwa anaipenda siku zote, anaanza kuikosoa. Dada, baba, kwenye ndoa yako mnaanza kukosoana. Mnaanza kukosoana. Sijui ilikuwaje nikaoa mwanamke mrefu kama wewe. Nilikuwa nampeleka wapi mwanamke mrefu namna hiyo? Niyo hii nilogwa na nani kwanza kwa mwanamke mfupi, mweusi wewe, mweusi kama buti la jeshi. Siku zote ulikuwa unaona ni malaika kutoka mbinguni. Sasa unaanza kuona buti la jeshi jeusi, unaona sura nyeusi. Tayari ni dalili ya kwanza, hakuna kuambatana hapo. Ni dalili ya kwanza hapo, wanaelekea kwenye uasi. Hapo ni bomu linatengenezwa. Rudini kwenye maombi haraka, Yesu atafanya njia. Uko kwenye hatua gani ndugu mtazamaji na msikilizaji wangu? Unapoingia kanisani unakuwa kwenye hatua gani? Una maana pia Mungu anatupa nafasi ya kujitathmini. Tupo mwanzoni mwa mwaka. Mungu anataka uambatane na madhabahu yako. Yale mambo ya kutokea miaka iliyopita, kwenye pitia madhabahu yako kaone baraka yako. Uambatane kwenye ndoa ukaione baraka, kwenye familia hivyo hivyo, kwenye maeneo mengine kadha wa kadha. Mapema mwa mwaka Mungu ametupa somo hili la mfululizo, uone baraka ya Bwana. Upo kwenye hatua gani sasa? Je, unaanza kuona makosa ya bosi wako? Mwanzoni bosi alikuwa kama malaika ametumwa na Mungu kwenye maisha yako. Kila anachosema ndio, asante baba, asante bosi. Vipi leo? Umeanza kuona bosi na hisi hajasoma. Ni dalili wewe hiyo kazi inaenda kukuacha.
Huwezi kushindana na mamlaka, nikuambie katika jina la Yesu. Huwezi kushindana na mamlaka. Watu wengi nimewaona hawajafika mbali. Huwezi ukashindana na mamlaka. Unaanza kukosoa. Hii miaka 13 hii ya moto wa mwisho imetoka wapi? Moto gani? Wewe muasi. Yaani wewe ni muasi. Kama umegoma kuambatana, ondoka kimya kimya. Acha kupiga debe na kuharibu madhabahu. Vitu ambavyo Mungu amevileta. Watu hawaongei maisha ya watoto wao, hawaongei maisha ya wenyewe, hawajipigi debe wenyewe, wanatamka vitu vya baba. Alafu wewe unaanza kukosoa. Moto upi? Tumeuona moto. Moto gani? Moto utatokea Assemblies. Moto gani? Wewe kama utaki, wewe kama ulishapoa, poaga ufe. Usianze kutukana vitu vya Mungu aliye hai. Unakosoa tu. Kuna watu hawaonagi jema. Hata siku hiyo praise sare washonewe sare kutoka mbinguni, alete malaika wavae, alafu malaika wao wanapiga vinanda. Kuna mtu bado atasema hivi vinanda anayepiga kakosea, anaye solo leo kakosea, na anaye solo kumbe ni malaika. Uasi ukiingia wewe ni kukosoa. Tamkosoa hadi baba yako mzazi. Hivi ilikuwaje nizaliwe na baba kama wewe? Kuna baba wote Mungu umeacha mpaka nimezaliwa. Wewe ulishaasi, hiyo ni dalili umeacha kuambatana na familia. Bwana Yesu atusaidie sana. Hatua mbaya sana ya kuacha kuambatana. Mpendwa msikilizaji wangu, mpendwa mtazamaji, haya ni mambo sio ya kufurahisha, ni mambo mabaya mno. Siombe yatokee kwenye maisha yako. Na kama ulikuwa tayari shetani ameanza kupenyeza hiyo, amekuingiza kwenye hatua namba hiyo mbaya, hatua namba 4 iache kabisa. Naomba kwa muda huu mchache, mpendwa mtazamaji wetu, niingie kwenye hatua namba 5. Hatua namba 5. Ziko hatua 7 natamani tuzimalize, upate japo kidogo na uanze kukataa hizi hatua sio nzuri. Hatua namba 5 inasema, inaitwa hatua ya kisiasa, a political stage. Hatua ya kisiasa. Unapoelekea kuacha kuambatana, unapoelekea uasi, iwe kwenye madhabahu, iwe kwenye familia, iwe kwenye ndoa, iwe kazini kwako, iwe kokote kwenye taasisi, utajuaje? Hatua ya 5 utapoanza kuona dalili ya kisiasa. Mchungaji, ni hatua gani? Sasa hii hatua inatulisha kwenye kitabu cha Mwanzo. Inatulisha kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya 3. Mwanzo sura ya 3. Maandiko yako wazi. Unaposoma Mwanzo sura ya 3, maandiko yako wazi. Inaitwa hatua ya kisiasa. Na ukifika kwenye hatua hii, kama ulikwazika peke yako hatua hii sasa, au kama ulikosoa, ulikuwa unakosoa peke yako, hatua ya kisiasa unatafuta kundi. Hakuna mwanasiasa asiyekuwa na wajumbe. Hakuna siasa isiyokuwa na wafuasi. Hapa sasa unatafuta wafuasi, unatafuta kundi uondoke nalo nyuma yako. Mchungaji, ndio maana nilikwambia mtumishi wa Mungu, baba yangu, mama yangu, mtumishi wa Mungu kwenye madhabahu, ni bora uwai mapema, uwai mapema. Ukianza hatua ya pili na ya tatu, uwai mapema ita. Kuna hatua ikifika ni mbaya zaidi. Yaani uasi unaelekea kunoga, kuacha kuambatana kuna kuelekea kunoga. Hapa sasa, maana mtu mwanzoni kukwazika, alikwazika peke yake. Alianza kukosoa peke yake. Mkwaya gani huo? Ndani ya moyo anaweza kusema peke yake au akarudi kwa familia. Sasa hatua hii ya kisiasa hapa anatafuta kundi, anatafuta aondoke na watu. Kama ni kwenye kanisa, anatafuta amege kanisa, aondoke na kijiji. Kwa lugha nyepesi sasa ang'oe. Wewe ndio maana kwa nini unafikiri Mungu anauadhibu uasi kwa kifo? Anauadhibu uasi hata kama leo watu hawafi hivi live, hawafi kabisa hivi kimwili, lakini mabaya yake ni mabaya mno unayesababisha. Nakusikia kanisani kwa masikio yangu, kwa masikio yangu leo kanisani. Sisi tunashuhudia watu wajae, tunaenda mtaani, tunashuhudia, tunaleta watu kwenye madhabahu nzuri, baba yangu Dr. Magnus Mwichi, watu wanakuja, tuendelee kuja, tunatangaza ibada zetu, karibuni TAG Mbagala Mission Center. Mungu anakubariki, Mungu anatembea hapa. Alafu mtu anamuita aliyeokoka, Mungu aliyemwaga gharama ya damu yake. Mtu ameokoka yuko kanisani, alafu mtu anasema, anampiga shule, anampiga darasa, anamwambia kama unaweza tafuta kanisa la kwenda. Tafuta kanisa la kwenda. Yule ndugu alikuwa na akili sana. Anasema mchungaji, nikabidi niulize swali. Nikamwambia wewe mbona uondoke, unataka mimi nitafute kanisa la kwenda? Napenda washirika hata kama ni wachanga wanahoji maswali. Akaambia wewe mbona bado upo? Akakosa pozi akamwacha. Ndio akapona kwake yule mshirika mchanga. Mpaka leo anaendelea chuma cha Bwana. Sasa hatua hii ya kisiasa ni hatua ambayo mtu anatafuta. Mtu aliamua kukengeuka, mtu aliamua kumwacha Yesu, mtu aliamua kuacha kuanza kupigana na madhabahu, anatafuta umati.
Unatafuta wajumbe, wajui na wewe watakuacha baadaye. Hapa anatafuta wajumbe wa kuondoa, wa kumtia moyo. Anachukua, anatafuta wajumbe. Anatafuta wajumbe wa kutengeneza nao, apate wengi wanachama. Hivi umeionaje praise team yetu leo? Umeionaje praise team yetu leo? Kulikuwa na upako kweli leo? Hivi mchungaji alivyovaa alipendeza. Mwanzoni alikosoa peke yake. Si umeona? Si unaona Christmas tree tupo pale? Yaani mchungaji wetu hivi itakuwa aligombana na mchungaji bila shaka eh? Nani anamshauri kuvaa? Hivi wanalala chumba kimoja kweli? Yaani unaanza kutafuta umati wa kuendana na uasi wako. Umefika watu wako kwenye msiba. Yaani ulishakosoa mwenyewe, wako kwenye msiba na machungu, unaanza kutafuta watu. Hivi unaona, unajua siku hizi kama tunagawana sana hapa eh? Hakuna upendo kama zamani, umeona eh? Hivi mmeona ndugu zangu eh? Mmeona eh? Kaka zetu kama wanatutenga, mmeona eh? Mmeshtukia hicho kitu au ni mimi peke yangu? Uliwahi kusikia hayo maneno? Yaani mtu anakuuliza, sasa hivi naona wengine ndio naanza kuelewa. Hala, kumbe alikuwa ananiingiza kwenye uasi. Soma Biblia ya Waebrania, nitakusomea kwenye kilele. Anasema kila kosa na uasi ulipata ujira wake. Tafika kwenye ujira wake. Kuna wengine mlijikuta kwenye mkumbo. Hasi tunamsema mama mchungaji. Kwa nini mlianza kumsema mama mchungaji? Mimi sijui tu, ila dada fulani alitushirikisha tukaanza kusema. Si kwa nini unaichukia praise yetu? Mimi sielewi tu. Alikuwa anatuambia na tukaona kama vina mantiki. Hamna mantiki. Hawa watu wanakuwa na roho ya giza, wana manguvu ya kuweza kushawishi wengine. Napomalizia nataka ujitafakari hapa. Pointi mbaya sana hii, pointi ya 5. Kabla tujaenda kumaliza pointi ya 6 na ya mwisho kwa wiki lijalo, naomba usikose unapofikia kwenye pointi ya 6 ambayo ni kuelekea kwenye kilele. Hatua 7 za kuelekea kwenye uasi, hatua 7 za kuacha kuambatana. Naomba ndugu mtazamaji wangu, kuwa makini na watu unaokaa nao. Ni kweli, kuwa makini na watu unaowasikiliza. So watu wamekuja kanisani kwenye ibada, wengine wamekuja wamekuwa adui wa madhabahu, adui wa msalaba. Kuwa makini sana, hata kama ni ndugu kwenye familia, kuwa makini na aina ya ndugu unaofikiria. Kuna wengine unafikiria wanataka kumsema vibaya mama mzazi, wanamsema vibaya baba, wanataka kuleta mpasuko. Kuwa makini na watu unaongozana nao kwenye ofisini kwako. Kuna wengine wanataka wakutengenezee shimo, uingie unase pale, wao waendelee kuchukua nafasi yako. Kuwa makini. Mungu ananiambia wengine mmefika kwenye hatua mbaya, hamzioni baraka kwenye familia, hamzioni baraka kwenye ndoa, hamzioni baraka kila mnachopambana, hamna. Kwa sababu mmeliza moyo wa mchungaji, mmeliza madhabahu, mmemliza mbingu, mmeionesha, mmeitia huzuni mbingu. Umekosoa sana, umetafuta umati, mmeligawa kanisa kwenye vikundi. Unasema hakuna kujaliana hapa. Hey, watu wanapendana. Mchungaji si unaona? Si unaona anapendelea sana eh? Si unaona anapendelea sana Wanyakyusa. Kwa yote unaona Wanyakyusa. Mchungaji wetu si Mnyakyusa. Umeona kwa yote imejaa Wanyakyusa 9. Hii ni kanisa Wanyakyusa. Sisi wa twende kwenye dini yetu nyingine. Si umeona hapa? Hapa tunabaguliwa. Unaanza kutafuta watu, umetafuta timu na umefanikiwa. Na kwambia hongera kwa kufanikiwa kupata wanachama. Ila hautafika mbali. Ni bora ukakubali kutengeneza mapema na Mungu ali hai. Wengi mmeshawishika. Mmeshawishika. Mmekosoa. Mmepata wanachama, mnamliza mchungaji. Wengine watoto mnamliza wazazi wenu. Wengine ofisi mnamliza na bosi, au kuna mtu mmemwandama mpaka analia anajuta kuzaliwa. Mmetengeneza makundi. Na nasikitika kusema hata kanisani kuna makundi wanamsaidia shetani kazi, wanaipasua madhabahu. Hamtafika mbali. Hakuna aliyeshindana na kanisa akashinda. Yesu alishatangaza, nitalijenga kanisa langu na milango ya kuzimu halitalishinda. Hamna. Hakuna yeyote tangia kanisa Yesu analizindua aliyewahi kushindana na kanisa akashinda. Hautafika mbali. Hata ukosoe praise, ukosoe madhabahu, hautashindana. Utatukana baba yako na mama yako, utafanya vita wewe unavyoweza, hautaweza kupambana mpaka mwisho. Mwisho wako ni mbaya. Yesu amenituma kwako sana wakati huu. Usielekee unakoelekea, unaweza ukarudi nyuma. Yesu ni wa rehema, anaweza akakupokea ukaenda vizuri. Usikubali unasema mchungaji, nimeshafika mbali. Hakuna aliyefika mbali. Kwa kuwa hujafika, hujakufa, uko hai. Mungu amenituma kwako leo. Angalia watu uliokusana nao, angalia kundi uliopo kwenye madhabahu, angalia nini unamsema mchungaji wako, angalia nani unaongozana naye, nini umekwazika. Hiyo ni hatua ya 5 mbaya sana. Mungu analo neno na wewe. Usikose Jumanne ijayo, tutaanzia kuendelea kwenye point namba 6 tunapoelekea kwenye uasi. Watu wengi sana wako wanafanya vitu vibaya kwa sababu hawajui, ni kitu kibaya sana. Usikose Jumanne ijayo hapa hapa NYTV. Mungu akubariki sana.
Naomba nikuombee kwa mzigo sana, kwa mzigo sana. Mungu akutenge kwenye hayo makundi ulioshirikiana nayo sasa, kuipiga madhabahu, kukosoa mchungaji, kukosoa familia, kukosoa kila jambo jema. Ni kweli wewe huoni vitu vyema kwa mchungaji, huoni vitu vyema kwenye madhabahu, huoni vitu vyema kwenye huduma za watu. Wewe una kazi ya kupasua, kukosoa, kukosoa, kuona mabaya. Unakokwenda siko Yesu anataka upone. Baba yangu na Mungu mtakatifu, uliyejaa rehema sana, mwenye kusamehe mara elfu mara elfu, damu yako yenye kututakasa mara elfu mara elfu, angalipo tunaishi. Naomba rehema siku ya leo, naomba rehema Baba, naomba rehema Mfalme. Namuona yule baba na yule mama wanalia, waoni mpenyo kwenye maisha yao. Mwangalie yule binti anavyoteseka, imepita miaka, haoni mpenyo kwenye maisha yake. Mwangalie yule kijana anafikiria na laana, hakuna laana. Yesu amefika kwenye hatua mbaya. Naomba mchomoe kule aliko sasa, mtoe kwa jina la Yesu, mponye Bwana, achilia moyo wako wa toba ndani yake, kamponye mtoto wako katika jina la Yesu ali hai. Na kushukuru Mungu, maana utafanya makubwa kwa utukufu wako, ni katika jina la Yesu Kristo ali hai, amen. Usikose ndugu mtazamaji wetu, na inayokuja itakuwa ni point ya baraka sana. Usisahau tumeishia point namba 5, iko point namba 6 na namba 7. Mungu akubariki mpaka wakati mwingine. Ni ndugu yako Pastor Gregory. Amen and amen.